Na mtazamaji wa Watetezi TV, nipo katikati ya jiji la Mbeya na huu ni mtaa wa Kabwe kama unavyoweza kuona nyuma yangu. Nimefika hapa ili kujua mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Kumbuka hili ni jimbo ambalo limetawaliwa kwa takribani miaka 10 na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Wadau wengi wamekuwa na wasiwasi endapo Mheshimiwa Sugu ataendelea kutawala jimbo hili kwa miaka 5 ijayo, licha ya kuwa upinzani mkubwa umeonekana ambapo wagombea wengi wa Chama cha Mapinduzi CCM wamepita bila kupingwa, jambo lililosababisha wagombea kupitia vyama vya upinzani kujitoa katika kushiriki katika uchaguzi huu. Na hapa nimekutana na wadau kadhaa ili kujua mitizamo yao.
Sugu anapita bila kupingwa. Watu wameumia, mimi nakwambia hatungeuliza hawa vijana unaowaona hapa. Ni Chadema tupo.
Lakini mizizi huku nyuma sasa hivi imeshavurugwa.
Mizizi gani hii walichokifanya hiki? Ah, we acha. Chadema ni jeuri.
Tulikuwa tumepangishia kwa muda kwamba kaepo kwa muda wenye nyumba tunarudi, itakiwa tuachie nyumba sisi tuingie wenye nyumba. Sio Sugu tu, hata wafuasi wake madiwani wenyewe wanajua tu kwamba hawana vyao hapa. Tumejipanga kila idara. Lazima tuongee ukweli, tumejipanga kila idara kwamba msimu ujao, yaani sehemu zote ambazo tulikuwa tumewapangishia tuseme hao wenzetu watuachie tu nyumba zetu tuingie wenye nazo.
Diwani kupita, mbunge kupita ni kufuatana na hizi sisi wa huku chini kwamba akipata wenye viti, akipata wajumbe ndo ambao wanaweza kufanya nini? Kutoa kampeni kubwa ili tupate udiwani, ili tupate ubunge kwa njia rahisi. Naamini kwamba itakuwa ni ngumu. Yaani naamini kwamba mbunge atapata, yani hata kama atasimama kwenye kupigana na huyo Tulia waliyemwandaa wenzetu, naamini ni Tulia, itatuletea ugumu kidogo.
Kwa wasitufanye sisi kama hatujasoma. Tumesoma, ndo maana wanatuogopa wanachadema. Kama afisa mtendaji alinipa fomu za uongo zingine, basi aseme, lakini sio kuandika. Kuandika haya si kweli. Unaona? Tumenyanyaswa sana, hawajui kusoma Chadema. Hawajui kusoma Chadema. Haya. Jamani, tunaumia sana. Tunaumia.